Vijana wetu wa Kitanzania ambao wameratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kuwapa ujuzi wale wanaohitaji ujuzi, ili baada ya kupata ujuzi huo wakaendeleze kazi hizo. Tanzania nzima kuna vijana wasiopungua 45,000 tumewasambaza kwenye vyuo vyote vya VETA Tanzania pamoja na vyuo vya Don Bosco Tanzania nzima na baadhi ya vituo vya SIDO Tanzania nzima kwa lengo la kwenda kupata ujuzi wanaohitaji. Lakini hatukuishia tu kwenye vyuo hivi vitatu, wengine tumewapeleka maeneo ya utalii, maeneo ya hoteli, pale ambako wanapata ujuzi wa kutoa huduma. Kwa hiyo vijana hawa ni programu endelevu tuliyoianza mwaka 2014. Tuligundua tuna Watanzania wengi wana uwezo wa kujua jambo, lakini hatukuwa tujaandaa utaratibu. Ofisi ya Waziri Mkuu imetenga fungu ambalo tumepewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza vijana wanaotamani kupata ujuzi ili waende wakaendeleza ujuzi wao. Chuo hiki cha Busokelo hapa Lufilyo ni kimojawapo ya vyuo tulivyochagua ili kupokea vijana wa maeneo haya: Rungwe, Kyela, Chunya, Ileje, Mbeya mjiji na wengine wako pale Mbeya, tumewasambaza. Na hapa tulitaka tulete vijana 173, lakini ambao wako leo ni 127. Ni matarajio yangu kwamba vijana wote waliopata nafasi hii hawataipoteza. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatamani kumwona kila Mtanzania kwa rika zote akijishughulisha na shughuli za ujasiriamali ili kuongeza uchumi na kufanya uchumi huu kuwa unawafikia watu mmoja mmoja. Serikali yetu ya awamu ya sita kutoka serikali ya awamu ya tano tulianza na kuimarisha mifumo ya kiuchumi kwa kujenga miundombinu, na wako watu hawakuelewa tulichokuwa tunakifanya. Tulikuwa tunakifanya, tunajenga miundombinu, barabara, madaraja, majengo, shule kwenye elimu, VETA, nchi nzima. Watu wakasirika sana, hii serikali inajenga tu majengo tu, madaraja tu, barabara tu. Huwezi kupata maendeleo bila kuweka miundombinu. Huwezi kufika Mbeya bila kuwa na barabara ya lami. Huwezi kumsomesha kijana bila kuongeza majengo. Huwezi kutoka hapa kwenda Mwanza kwa muda mfupi bila kununua ndege. Kwa tulikuwa tunaimarisha miundombinu wezeshi, sasa tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi huu unakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Sasa vijana wetu wengi wa taaluma mbalimbali, kutoka waliomaliza elimu ya kawaida mpaka wa vyuo vikuu, wengine hawaajiriki kwa sababu ya asili ya kutokana na kozi aliyosoma, lakini anaweza kutumia taaluma yake akafanya jambo likamletea uchumi. Na hawa ndio ambao tumewaleta hapa. Kwenye kundi hili wako kwenye degree, kwenye kundi hili wako waliomaliza form 6, kundi hili waliomaliza kidato cha 4, lakini mpaka darasa la 7. Hata yule ambaye hakumaliza darasa la 7 anaweza kuhudhuria kozi hii.